Sawa. Kuna surprise kubwa na inaanza leo hii. Kuna tiketi 100 zinatolewa na kipindi cha Viwanjani kwa ushirikiano na hao niliowataja, maana ya mabosi.
Mataita.
Lakini pia hata Michael Johnson Nguli unaingia humo sasa kwa sababu wewe ni sehemu ya kipindi cha Viwanjani. Na tiketi hizo ni kwa ajili ya mechi za leo za CHAN ambazo zitachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunafahamu ya kwamba ratiba leo ni Madagascar atacheza dhidi ya Afrika ya Kati, lakini pia Mauritania anacheza dhidi ya Burkina Faso. Kwa hivyo yes, kwa hivyo kuna tiketi 100 kwa
Mechi ya saa 2 hiyo. 100.
Zimetolewa na watozi.
ajili, yes, kwa ajili ya wale watazamaji wa kipindi cha Viwanjani. Sasa nini anatakiwa kufanya? Anatakiwa kufika katika dimba la Benjamin Mkapa. Akifika pale, kabla hajaingia, atafute gari la N-Card. Akilipata hilo gari la N-Card, atakutana na mtangazaji wa kandanda wa hapa Azam TV Pascal Kabombe. Akifika tu pale aseme ya kwamba bwana, mimi nimefuata tiketi yangu ya kuingia uwanjani kwa ajili ya kutazama mechi za leo. Na ataulizwa umepata taarifa kutoka wapi? Kwa hivyo atatakiwa kusema ya kwamba nimepata taarifa kutoka kipindi cha Viwanjani.
Cha Viwanjani.
Kisha hapo anapewa tiketi na anaingia uwanjani anafaidi mechi.
Afu unabisha wale sio mabosi. Sema wewe.
Kwanza unajua hiyo ni surprise kubwa sana. Yes. Na kwa mpenda michezo na yule ambaye anafuatilia Viwanjani na michuano ya CHAN upaswi kabisa, kwa sababu tukizungumzia hivi sasa tunakwenda kwenye ni saa 5 hii na mechi zinaanza saa 11 mechi ya kwanza na mechi ya pili ni saa 2. Bado hujachelewa kabisa. Muda ambao ameusema mwenzetu hapo Ally Bakari. Unafika unakwenda kwenye gari la N-Card.
Yes.
Unakutana na Pascal Evarist Kabombe.
Naam.
Anakupa tiketi yako unaingia uwanjani.
Lakini muhimu aseme tu ya kwamba taarifa ameipata kutoka katika kipindi Cha Viwanjani.
cha Viwanjani.
Kazi ni nyepesi kabisa.
Rashid, Pagumu hapo tena.
Pagumu hapo tena.
Yaani wanatafuna
Waseme tena. Wasiende tena.
Na aliyesikia anaruhusiwa kumpigia mwenzie simu.
Yes.
Jamani, twendeni.
Sasa mwenzie kumpigia simu.
Tiketi zishatoka.
Yes.
Haya, msiende tena.
Sasa kumpigia mwenzie simu.
Nitakunawasimanga kama kawaida.
Tiketi ngapi hizo? 100?
Tiketi 100.
Tumezitoa.
Tiketi 100.
Twendeni uwanjani wa Tanzania. Amuoni aibu Kenya, amuoni aibu Waganda. Mimi inaniuma. Ni wale sio tushinde kweli.
Tutaenda, wataenda sasa.
Ndio maana ujue CAF kutupa sisi ku open haya mashindano. Walikuwa wanajua kwamba sisi ni bora kuliko hao wengine.
Yes. Tunasema kwa hisani ya mabosi wa kipindi hichi cha Viwanjani.
Ya mabosi.
Nimewataja pa Rukaya Mbogita, Gift Macha ambao ndo waasisi wa kipindi hichi, lakini kwa ushirikiano na wachambuzi hapa Rashid Hamisi na wote ambao unatuona hapa. Kipindi hiki kimetoa tiketi 100 kwa ajili ya kutazama mechi za leo za CHAN mwaka 2024 ambazo zitachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini unatakiwa kufanya wewe mtazamaji wa Viwanjani? Fika katika dimba la Benjamin Mkapa. Kisha ukifika pale, kabla hujaingia ndani, tafuta gari la N-Card. Ukishalipata gari la N-Card, ndani ya gari hilo utakutana na mtangazaji Pascal Evarist Kabombe. Kisha mwambie bwana, nimefuata tiketi. Atakuuliza taarifa ya kufuata tiketi hapa umeipata wapi? Mwambie nimeipata kupitia katika kipindi cha Viwanjani. Kisha Pascal hatakuuliza swali lingine lolote, atakupa tiketi na utaingia uwanjani kutazama mechi zote za leo hii. Kuna tiketi 100 kutoka katika kipindi cha Viwanjani.